وكنز لا تخاف عليه لصا خفيف الحمل يوجد حيث كنت.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحديث الأول، حديث ya kwanza, الأعمال بالنيات, hadithi ambayo inaelezea matendo hufungamanishwa na nia. Hadithi hii ameipokea Amir al-Mu'minin Abi Hafs Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu qala: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Hadithi hii ni hadithi ya kwanza ambayo ameanza nayo Alimamu Nawawi rahimahullahu taala, hadithi inayoelezea mafungamano ya matendo na nia ambazo wanadamu wanakuwa nazo katika mioyo yao. Hadithi hii ameipokea Umar ibn al-Khattabi radhiyallahu anhu. Huyu ni khalifa wa pili katika makhalifa wa Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi. Anasema Umar ibn al-Khattab, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, innamal a'malu binniyat. Hii ni hasri kwamba hakika ya matendo yote hufungamana na nia. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na kwa hakika kila mtu atalipwa kutokana na kile alichokinuia katika nafsi yake. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, Mtume anabainisha kwa kusema kwamba yoyote yule ambaye ikiwa kuhama kwake kutakuwa ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, anatoka katika mji wa Makka anaelekea katika mji wa Madina, lakini anamkusudia Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, basi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi, kule kuhama kwake malipo yake yatakuwa ni kwa ajili ya Allah na mtume wake. Waman kanat hijratuhu, na yoyote yule ambaye kutakayekuwa kule kuhama kwake lidunia yusibuha, ili aipate dunia, au imraatin yankihuha, au ahame ili akaoe ampate mwanamke mzuri amuoe, basi fahijratuhu ila ma hajara ilaihi, kule kuhama kwake yeye atalipwa kutokana na kile ambacho amekusudia kuhama kwa ajili ya kitu hiko. Hadithi hii imepokelewa na Imama al-Muhaddithin, maana yake ameipokea al-Imamu al-Bukhari pamoja na al-Imamu Muslim fi sahihaihima, katika sahihi zao mbili, alladhaini huma asahhu al-kutubi al-musannafa, sahihi mbili ambazo ndiyo vitabu ambavyo viko sahihi zaidi katika vitabu vya hadithi ambavyo vimetungwa na wanazuoni rahimahumullahu taala. Kwa hiyo hadithi hii inaonyesha kwamba miongoni mwa faida kubwa zinazopatikana katika maisha ya Muislamu ni kuwa na nia nzuri kutokana na yote yale anayoyafanya, iwe ni katika masala ambayo yanahusiana na upande wa dini yake au ni katika mambo ambayo yanahusiana na dunia yake. Siku ya Kiyama watakuja watu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ataletwa yule aliyekuwa akisoma vizuri Qur'ani, kisha ataambiwa kwamba wewe ulikuwa ukiisoma Qur'ani katika dunia. Ataletwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah atamwambia kwamba nimekupatia elimu katika maisha yako, fama amilta fiha, umeifanyia kazi gani ile elimu? Atasema kwamba qara'tu alqur'ana fika, nimesoma Qur'ani kwa ajili yako ya Rabbi. Allah subhanahu wa ta'ala atamwambia kadhabta walakin qara'ta liyuqala huwa qari'un, wewe umesema uongo, umeisoma Qur'ani katika maisha yako ili watu wakuambie kwamba wewe ni msomi wa Qur'ani. Fasuhiba ala wajhi fayulqa fi nnar, mtu wa namna hiyo atavutwa uso wake na ataingizwa katika moto wa Jahannam. Hii yote inaonyesha kwamba Allahu subhanahu wa ta'ala allamul ghuyub, yeye ni mjuzi zaidi wa mambo ya ghaibu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala pia atamleta mtu siku ya Kiyama, rajulun wasaa Allahu alayhi, Allah amemfungulia katika mali, ana mali nyingi sana. Akisha Allah subhanahu wa ta'ala amwambie umeifanyia nini mali yako? Atajibu kwa kusema ma taraktu min sabilin tuhibbu an yunfaqa fihi illa anfaqtuha lak, sijaacha njia yoyote ambayo Allah umetaka mimi nitoe katika njia hiyo na kheri hiyo isipokuwa nimetoa.
Allah subhanahu wa ta'ala atamwambia kadhabta walakin fa'alta liyuqala huwa jawadun faqad qil thumma umira bihi fasuhiba ala wajhihi thumma ulqiya fi nnar. Allah atamwambia mja huyo kwamba wewe umetoa ili watu wakwambie kwamba wewe ni mtoaji, wewe ni mkarimu. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa malipo yake kwa kumwingiza katika moto wa Jahannam. Ayuha almu'minuna ibadallah, ndugu zangu waumini, tujitahidi katika yale tunayoyafanya, kudhamiria katika mioyo yetu, kuweka nia njema kutokana na yale tunayoyafanya, ili Allah subhanahu wa ta'ala atulipe mazuri kutokana na yale tunayoyafanya. Wa bihadha naktafi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وكنز لا تخاف عليه لصا خفيف الحمل يوجد حيث كنت.